Basi leo wapendwa, napenda kwa leteni tena Dar es Salaam muone jiji la Dar es Salaam wakati wa usiku. Basi hapa ninatokea Kigamboni ninaelekea Dar es Salaam nikipita njia ya darajani, daraja la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nitaonesha kipisi cha daraja la Mwalimu Nyerere, lakini pia nitaonesha barabara ya Morogoro hususani kutoka Magomeni kuelekea interchange ya Ubungo. Basi nitaonesha tu vipande ili muweze kuona mambo yanavyokwenda wakati wa usiku Dar es Salaam ukiwa unasafiri. Basi kumbe hapa ni road toll ya daraja la Mwalimu Nyerere. Tutalipia hapa pesa na tutapita mbele ili tukapite katika ile daraja la Kigamboni, daraja la Mwalimu Nyerere. Basi tushalipa mafao yao na tunaendelea na safari kuelekea daraja la Kigamboni, daraja la Mwalimu Nyerere. Karibuni. Basi hapa ni darajani, ni daraja la Mwalimu Nyerere. Tuko bado tunatoka Kigamboni tunaelekea mjini, yani tunaelekea Posta. Kawaida hili daraja wakiamua huwa wanawasha taa zinang'aa zikitoa rangi za bendera ya taifa, lakini leo hawajawasha hizi taa. Basi walau kwa mbali naona kuna taa moja inawaka kwenye daraja, ni taa ya kijani hii hapa, lakini kawaida ibidi washe taa zote.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days, I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown. Take me back to my hometown. Back to my loved ones. Back to my hometown. Back in my home.
Basi tumeshatoka Kigamboni, tuko kwenye hii interchange ya Kigamboni na tumeshatoka kabisa katika njia ni sehemu ya pili ya ile niwaambieni Tuko barabara ya Morogoro na tunatoka mitaa Magomeni tunaelekea Ubungo. Kuna foleni kidogo, na upande wangu wa kulia yanapita mabasi ya mwendo kasi. Unaona haya hayana foleni kabisa. Lakini pia nitaka niwaambie kitu kimoja kwamba uwepo wa mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam umesaidia kwa kiasi kikubwa swala zima la usafiri. Leo hii nikitaka kutoka Kigamboni kwa mfano jioni kwa gari ya private naweza kachukua hata masaa mawili nikiwa katika foleni au zaidi, lakini kumbe nikichukua kwa mwendo kasi ni dakika 35 tu kutoka Kigamboni mpaka Ubungo. Kwa hiyo imerahisishwa maisha ya wananchi wa hapa Dar es Salaam. Lakini pia advantage nyingine ni kwamba hizi barabara za mwendo kasi yanaruhusiwa magari maalum kupita kama ambulance, gari za polisi na kadhalika. Kwa hiyo hata huduma nyingine za kijamii zinajiunganisha katika hii barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo kama mama anajisikia anataka kujifungua, anaweza kapita katika hii njia na hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hata kama kuna foleni, unapata nafasi ya kuhudumiwa kwa haraka ukipita njia ya mwendo kasi. Kwa wale ambao walitambui, hizi hapa ni stendi, yani ndio vitu vya mabasi yenyewe ya mwendo kasi. Ukisimama hapa unachukua basi na kuendelea na safari upande wa kulia. Hii sio nyumba wala sio sehemu ya biashara, ni stendi. Kumbe nitawaacha na kibao murua cha mwana mziki chipukizi Ezron Gaston ya ambaye pia anapatikana katika YouTube channel yake. Ninawakaribisha mpate kuingia kule na kujua ni nini anafanya. Karibuni.
Asubuhi imefika, jua nalo lachomoza, ninaiona siku mpya yenye matumaini tena. Asubuhi imefika, jua nalo lachomoza, ninaiona siku mpya yenye matumaini tena. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yalopita. Jana ilikwisha pita, oh, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yalopita, sababu siku ni hii aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, nitaifurahia tena. Tabu na mateso yote ni hadithi, inayokuja. Japo nilikata tamaa nilipohofu juu ya kesho, kwa kuzani ya kwamba hayatokwisha. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yaliyopita. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yaliyopita, sababu siku ni hii aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, oh, nitaifurahia tena, sababu siku ni hii, oh, aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, nitaifurahia tena. Amenikumbuka, amenikumbuka, oh, Bwana amefanya siku mpya, ameondoa huzuni yangu, eh, amenikumbuka.
African to like music.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days, I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown. Take me back to
Basi na hapa tumefika Ubungo, hapa ni Ubungo Terminal, na basi tutaanza kupanda hii flyover katika hii interchange ya Ubungo. Tutapita njia ya kati tukiendelea mbele kuelekea Kimara. Juu unaona ni gari zinapita kwenye flyover ya juu kabisa katika hii interchange, na sisi tunapita hapa chini tukielekea Kimara. Chini yetu kabisa pia kuna barabara kadhaa watu wanapita na magari. Basi asanteni kwa kuwa pamoja nami mpaka wakati mwingine. Msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu. Asanteni.